Naam, karibu mpenzi mtazamaji, natumai mahali popote pale ulipo huu buheri wa afya, na sisi hapa tupo salama. Leo hii nipo na mgeni, lakini mimi ni Masi Kamene kutoka hapa Kenya Digital News na ni Siasa Kenya. Hebu tumkaribishe moja kwa moja Yesu Lawyer. Karibu sana Yesu Lawyer.
Asante sana.
Naam.
Mimi majina kamili ni David Omondi Rapudo. Mimi natoka Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Jina ya mtaani naitwa Yesu Lawyer, mtetezi wa wanyonge.
Tuliona kule Mombasa, mambo ilikuwaje kule?
Asante Masi. Kenya imebadilika bwana, mambo imechemuka.
Kivipi?
Tuliingia Mombasa. Mimi nataka kushukuru leo watu wa Mombasa, nataka washukuru tena, mlitukaribisha vizuri na hatukuwa na matatizo yoyote.
Naam.
Watu walijaa tena, watu walitukaribisha kabisa. Hiyo timu ya Linda Wananchi tuliingia Mombasa tukajua kumbe Wakenya wanaumia.
Naam.
Sisi unajua, tukiwa Nairobi tulikuwa tunadhani Mombasa pwani watu wako kwa tutam, kumbe ile ni story ya watu wawili watatu. Mombasa ni one term, na wanasema ya kwamba wako ndani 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 ya Linda Wananchi. Asante. Oh, unajua Sifuna amekaa na Raila miaka 8 na tumeona Wakenya wameona kazi yenye Sifuna amefanya, na juzi uliona marafiki wa Raila Amolo Odinga ama malawyers akasema ya kwamba Raila roho yake na moyo yake ilikuwa Sifuna na Orengo. Sasa iko kwa social media, Sifuna na Orengo ndio Raila alikuwa anapanga nayo makakati ya kuangalia hii serikali. Mimi nakumbuka hapo nyuma Masi, kuna wakati hii wakati wa Raila kuenda kupata hii sijui hii nini ya ilikuwa nini hii kiti yenye Ruto alikuwa na kampeni ya AU.
AU.
Orengo na Otiende Amollo ndio walitoka nje wakasema ya kwamba kuna mchezo hapa. Wakenya waliona ni kama wakina Orengo wanafanya nini? Wameleta siasa. Na kweli hatukupata hiyo kitu. Sasa mimi najua Raila Amolo Odinga na Sifuna na Orengo walikuwa wanapanga vitu zingine kando yenye kinyuma nyuma ya tent yenye watu wengi wako wanajua, kwa sababu Raila alikuwa anajua wakina Wanga, wakina Opiyo Wandayi, wakina hao Joho wanaweza nunuliwa anytime, lakini watu gumu kaa gumu ni hawa wenye walikuwa.
Naam.
Sasa nilisikia lawyer anasema ya kwamba ati hii team Raila alikuwa amepanga nayo ya kusumbua ya kutoka kwa serikali, unanielewa?
Naam.
Sasa hii team sisi tuko sawa, sisi tuko sawa kwa sababu unajua ukiingia kwa serikali umeisha. Wewe unajua wenye walikuwa wanavuma hapo nyuma wakati wa Raila
Kulingana na waziri wake wa zamani wa Raila Amolo Odinga, huenda labda baada ya Raila Amolo Odinga kuaga dunia, na inasemekana kwamba Sifuna, Orengo ndio walikuwa mpango wa kando wa Raila Amolo Odinga kuweza kutoka kwa government. Sasa hivi Raila Amolo Odinga hatuko na yeye, itakuwaje?
already tulishatoka kwa government. Unajua Masi, wacha nikwambie nyinyi yani wewe hata wewe hapa uko na studio na hakuna siku hata sasa nikikuuliza uniambie uniliwekee mali Raila alisema ati tuko kwa two term, unitolee tu hiyo video tu peke yake, mali Raila anasema ati tuko kwa two term.
Naam. Naam. Maneno yake tunayakumbuka na pia nayanukuu hapa, alisema kwamba nani aliwaambia kwamba ODM haitatoa kiongozi?
Exactly. Sasa Orengo na Sifuna walishatoka, sisi hatuko kwa serikali, hatuwezi kae na tulishatoka, watatoboa kwa sababu wananchi, unajua ukitetea mwananchi, mwananchi anakufuata.
Watatoboa?
Saa hii tunadanganywa kama sisi Luo Nyanza tunadanganywa ati saa hii president ana campaign na mambo ya railways hii nini standard rail ati itakuja Kisumu.
Ishaanzishwa.
Hata sitaki kujua hiyo, sio ya saa hii, hiyo ni ya 2040 2050 huko, sio ya saa hii. Alafu mwingine anasema ya kwamba ati oh, amechoka kupanda hizi magari za Wakikuyu, hizi buses za kwenda nyumbani. Sasa hiyo sisi kama Wajaluo tunapiga siasa gani? Hata unakumbuka wakati wa Kibaki na Raila, hizi barabara ndio iliplaniwa, ilifanyiwa wakati wa Uhuru Kenyatta.
Naam.
Ilichukua time, ilichukua time. Sio sasa hii. Sasa Jaluo anajua ati yeye Disemba anaenda nyumbani na gari ya moshi.
Wadhania labda kama haitakamilika kwa sababu wanamtumainia sana ama wanaaminia sana maneno yake rais kwamba ile SGR itakuwa imekamilika, huenda pia ikabadilisha mawazo.
Hakuna mawazo. Mjaluo najua. Mjaluo na sio Mjaluo, Mkenya ni Mkenya.
Naam.
Saa hii mwenye anakudanganya unamjua tu, huyu jamaa ananidanganya. Anataka kuniweka ndani. Unajua tumeona siasa ya 2027, 2017 na 2022 tumeona hiyo siasa.
Naam.
Hiyo 2022 rais alikuwa mlima, alikuwa mlima na alikuwa na bag kama hii yako na Biblia. Ana Modhani agoshio rege haya, akienda Western anasema ya kwamba mshanga lile akikuja Luo Nyanza, Bwana Yesu asifiwe, udhina hadi jothurwa, unanielewa? Paka akadandia akapata. Saa hii alishapata akamalizana na watu wa mlima.
Naam.
Amerudi Luo Nyanza tena saa hii ati jothurwa tigiwi jothurwa munaenda sasa. Unaambia waziri, unaanzia nani Opiyo Wandayi, waziri wa Nyanza, ati nyinyi tumieni akili, ati tigiwi, sio unamaliza huyu jamaa kwa ground.
Naam.
Sisi tunasema nini kama president ameshasema tumia akili, tumia akili, eh? Na anajua, wacha tu nikwambie, na anajua hapa, unajua Opiyo Wandayi ni mtu wetu wa nyumbani, amenunua shamba hapo kwetu hapo Sidindi, na pia amekuwa kwa uongozi wa bunge miaka ngapi? Miaka 15. Unanielewa? Sasa wakati alipata hii kitu, wakati unataka kuona tu, wakati baba bado alikuwa uhai, Opiyo alikuwa amepewa ile power, anatembea na ndege, anafanya kila kitu, ako na pesa. Wacha baba kufe. Saa hii Opiyo amewekewa watu watatu wakale tupu. Opiyo akitaka kwenda mahali mpaka wapigie Ruto. Ruto anasema leo aende na aende na gari, asiende na pesa. Leo aende. Sasa ile ni jina. Ile ni jina. Tunawalaumu hawa wakina Opiyo Wandayi, wakina Mbadi, na huku ndio wanafinya, na hao pia waoga, wataki kutoka nje kusema ati tunafinywa.
Tunakumbuka maneno yake Rais Ruto akisema kwamba mimi sio mjinga niache watu ambao walionipigia kura nikaminyane na wajinga ambao hawakunipea kura. Labda ule msemo huenda pia una maana kubwa sana katika siasa za sasa.
Hiyo ndio imefanya sasa Mjaluo amekasirika. Kwa sababu sisi hatukumpigia kura, ni ukweli. Na anaenda huko na anasema juu ya gari mbele ya Wakenya ati nyinyi, yeye atakuwa mjinga gani? Awache, hata wewe huwezi wacha milioni 6, milioni 5, uende kutafuta milioni 2, milioni 3. Hata wewe utawacha? Huwezi, kwa sababu uongozi ni kura, ni numbers.
Naam.
Hiyo nimeleta joto. Ruto anatuambia ati hawezi wacha kura ya mlima aende atafute kura ya Luo Nyanza, hata kama ni milioni 4, hata kama ni milioni 3, hawezi.
Naam.
Na anajua Mkenya, sisi watu wa Luo Nyanza tulikuwa tuna believe Raila, na Raila ndiye alikuwa anafanya wamama wanatoka nje kwenda kupiga kura. Anasema Raila ako kwa ballot, huyu ni mtoto wetu, huyu ni mtoto wetu. Unanielewa?
Naam.
Na ndio hiyo wanasema watu wa IEBC wanasema ati hiyo wakati wa Raila kura yenye lililala ni kura ya 700,000. Sasa sahi italala ngapi? Na waoni development, sahi italala ngapi?
Lakini tumeona jamii ya Nyanza ikisema kwamba tutakamilisha kazi ambayo jamii ya Wakikuyu walianzisha.
Hiyo ni siasa ya pesa peninani hapa Nairobi. Hii hakuna huko Nyanza. Hiyo ni siasa ya Nairobi. Hawa vijana wenye walitumiwa Sala akawabai akawanunua. Sasa wewe kama ni mwizi unapewa pikipiki, uzunguka ukiimba. Hiyo ukienda nyumbani wasemi hiyo maneno. Kama mimi Yesu Lawyer sijawahi pigia president kura akashinda. Sasa raundi ndio nitapiga kura ashinde. Sasa naabudu mwenye sikuweka kwa kiti ati kwa sababu uongozi ati tuko na wivu. Mtu anasema ati sisi Wajaluo hatuna otherwise, ndio maana tunaenda kwa Ruto. Na Raila Amolo Odinga alikuwa party leader na walikuwa na deputy na deputy na deputy party leader. Mbona Joe hawezi simama tumchague? Oparanya hawezi simama tumchague? Na hata kama wataki, si Orengo wako. Orengo ndiye ametembea na Raila miaka zake zote. Orengo amewahi simama Wakenya wakampigia kura hata kama alichukua namba ngapi, lakini alishawahi simama. Watu ni wengi hapa ODM, watu ni wengi. Mchezo ndio tuko nayo na hii pesa nane yenye tulipewa. Unanielewa?
Naam. Tukiwa pale tukiangazia maneno ambayo alikuwa anazungumza na viongozi katika chama cha ODM, tulimuona Junet Mohamed ambaye ni mbunge kule Suna East akisema kwamba, akitishia Rais Ruto akisema kwamba iwapo hawatakubaliana pia wao watasimamisha mtu wao.
Yes. Yes. Masi, hiyo ni uongo kubwa. Hiyo ni uongo. Junet anataka kufurahisha Wakenya, anatafuta ile ubunge wa Migori. Wale, unajua, mimi nasemanga vitu zangu wazi. Raila kukufa, wakakaa chini watu wanne. Oburu alichaguliwa kwa State House akuwe party leader kinyume cha sheria ya ODM. Haya, hapo meza walisema ya kwamba ati Kindiki ndio deputy president. Hakuna maneno ingine. Kindiki ndio unajua tunapiganga siasa, kuna pande ya chini na pande ya juu. Hata wakati wa Raila unaonanga Raila akitoka huku chini mpaka tutafute kama sio Kalonzo ni Martha Karua pande hii, mpaka ubalance, region balance. Ruto anatoka pande hii, unanielewa? Ruto anatoka pande hii mpaka achukue mtu wa pande hii. Huwezi chukua watu wa pande hii wote, watu wataona umewatenga, unanielewa?
Na litafanyika.
Itafanyika, itafanyika saa hii itafanyika. Hakuna mwenye anaweza toa Kindiki pale, hakuna. Ile ni ya Kindiki na ODM wakidhani ni mchezo, ile ni ya Kindiki.
Kwa hiyo Wakenya watarajie kulingana na matamshi yako, Wakenya pia watarajie ODM kugawanyika kwa mara nyingine.
Wakenya wakitaka uongozi tukue kwa meza, warudi pande hii, warudi pande ya Linda Wananchi. Huku tuko na hesabu clear vizuri.
Kile ambacho umezungumza ukasema kwamba Rais Ruto hawezi akawacha kura nyingi pale, aende kura zingine ambazo ni chache pale, na ukatangulia kusema kwamba wale kama wakupiga kura wakati wa Raila, wakati huu je, watapiga? Hapo ndo Wakenya wapo. Huenda pia hii ODM ikasambaratika kwa mara ya pili, ikamwacha Ruto kuingia upande mwingine.
Wakitaka kusurvive, wakisambaratika wawache Ruto, watufuate. Masi, mimi nakwambia ukweli, pale wamebaki na viongozi, hakuna members. Hata yenye uliona hii NDC, EDC, NDC yenye ilikuwa hapa Nairobi,
Naam.
President alitoa pesa, alitoa pesa akapea huyo party leader yao huyo,
Tuliona 100 million iliweza kupeanwa kule kuweza kufanya mkutano.
na hao watu wakaambiwa watoe watu nyumbani. Hiyo pesa imekulwa. Wenye walitoka nyumbani kukuja hapa ni wachache. Hiyo pesa hawa viongozi wameweka kwa mfuko, wanataka kukampeni nayo. Hata saa hii mali inatoka Ugunja, wa vijana wanalia, wa vijana wanalia. Walikuja Nairobi na pesa yao, ndio maana wanasema Ruto one term. Walikuja waone na macho, pesa imetolewa, watu wakuje NDC au wanachagua watu wawili watatu huko Luo Nyanza, wanakuja ati wanabeba magari. Mwenye alijaribu kubeba watu ni huyu Abdul Samar wa Mombasa, na alibeba tu watu wachache, unanielewa?
Naam.
Sasa hii NDC ni ya wakubwa, hii party ya Oburu Odinga hii ni wa viongozi, na hii yetu ni ya wananchi. Hii yetu ni ya wananchi. Sasa wakitaka kusurvive, wakiwacha Ruto, wakuje tu pande yetu na tuwapange, tutawapanga vizuri. Round hii wacha tu ni round hii, hata Junet akirudi pande hii hatumpei pesa ya agent, ati yeye ndiye ana nini ape, hatumpei yeye, akae tu huko chini, akae na wananchi huko. Asante.
Winnie Odinga tulimuona kule NDC kule maeneo ya Kibera, na wengi walitarajia labda ataungana na kina Sifuna. Kipi kinachezwa hapa katikati?
Mimi nakwambia Masi, unajua ukitaka kupiga siasa unapiga hesabu, unapiga hesabu.
Naam.
Na Winnie amechukua siasa ya Raila Amolo Odinga. Nataka unielewe kabisa, kwa sababu pale ameingia late, kama watu wameshaongea karibu hii nini inaisha, lakini yeye akipewa nafasi akasema ya kwamba yeye ana congratulate Oburu kukuwa party leader, hakuongea mambo mengi. Sasa nataka Wakenya pia nyinyi wache ili kupiganga siasa siasa ni akili, unaangalia mood ya mtu. Winnie yako pale kwa kimwili, Winnie hawezi wacha wa vijana.
Aliona Tononoka, ameona Tononoka vile imekuwa. Ameona Tononoka. Na yeye pia anajua wa vijana wanamhitaji. Sasa Winnie anapiga hesabu zake. Unajua siasa ndio imeanza, ndio imeanza.
Labda tukikamilisha kamilisha, wewe ni mfuasi wa kina Sifuna Orengo, hiyo ni Linda Mwananchi, labda kesho yake ni gani haswa? Manake Wakenya wanauliza ni kipi haswa hapa kinapangwa?
Wacha nikwambie, wacha nikurudishe nyuma.
Naam.
Oh, Raila alikuwa na chama kitambo
Naam.
na kukaa Kibaki akuwe president alitangazwa baada ya miezi ngapi?
3.
Na wakakampeni na Kibaki akafanya nini? Sasa sisi pia timu Linda Wananchi tuko na structure, tuko na mpango yetu, na mimi nashukuru huyu mbunge wa Suba Caroli Omondi alisema ya kwamba hatujawahi toka kwa Azimio la Umoja, Azimio la Umoja, ile timu ya kuweka Wakenya pamoja kuzunguka, kwa sababu tunashukuru Oburu na Junet walichukua tu party ODM wakaingiza wapi?
Naam.
UDA. Sasa UDA ni ilitafuta tu chama moja, sasa wako chama ngapi?
Mbili.
Mbili. Sasa chama yenye mebaki Kenya zote, Kenya nzima iko kwa Linda Wananchi. Sasa mimi nakwambia tuko na mpango na wanapanga, na itakuwa hapa mbele, tutatangaza flag bearer, tutatangaza deputy. Hata juzi walisema kwa social media, walisema live. Sasa sisi tumejipanga na tuko hapo na tubandiki na hao pia, hao viongozi wenye hao viongozi wetu hao tunawaambia wakuwe mbele. Kenya hii ukitaka kitu usiwe kuwe mwoga na usiwahi ati oh, naona unajua tulianza, uliona hii rally ya Kitengela, tulianza tu kidogo kidogo kimchezo, tukaenda Kakamega, ndio hiyo tulikuwa na Narok. Sasa uliona Mombasa, watu wameanza kukuja, watu wanakuja, watu wanakuja wenyewe, unanielewa? Ukiangalia social media watu wanakuja, viongozi wanaanza kuja. Sasa hapa mwezi wa 5 6 hiyo gari itakuwa imeshajaa. Sasa hata tutaki watu wengine, hiyo gari itakuwa imejaa. Yes.
Na labda maneno yako ya mwisho kwa serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na Rais William Samoei Ruto, na pia yepi utayazungumza kuhusu Linda Mwananchi na pia Linda Ground ya mwisho?
Asante. Ya kwanza nataka niongee na President William Samoei Ruto. Unajua ahadi ni deni.
Naam.
Mkenya ukimwambia utamfanyia kitu, jaribu, hata kama utafanya sana, lakini jaribu ufanye kidogo kidogo.
Naam.
Lakini tangu unajua watu wanasema ya kwamba ati hii timu Linda Wananchi wako na shera gani, wako na shera yao ni gani? Na mimi nataka niwaulize, hii team ya president alikuwa anasema ni bottom up, hiyo bottom up, watu wa boda boda, mama mboga, watoto watasoma nini, imemshinda. Na sisi hii yetu, hata kabla hao watu hawajatangaza hiyo shera, mimi naweza sema hivi, ya kwanza, timu Linda Wananchi hatutakuwa tunaua Wakenya. Wakenya hawatakufa ovyo ovyo. Wakenya hawatakuwa wanashikwa. Wakenya hawatakuwa wanadhumuli, yani wanavurugwa. Na hatutauza mali ya Wakenya. Na hatutaiba pesa ya Wakenya. Hiyo ndio sera yetu. Ukishapewa, ukishaambiwa hautakufa ovyo ovyo. Hautaibua pesa. Singine ni sasa ni Mungu, kwa sababu kitu muhimu hapa Kenya ni uhai. Yes.
Naam, Yesu Lawyer, tuliona baada ya kuzungumza hapo awali kabla ya NDC kufanyika, na of course iliweza kufanyika tarehe 27, ilikuwa pale on Friday, na tukaona kile ambacho kilifanyika maeneo ya kule Kibera ambapo walikuwa wamewekeza ule mkutano kule, lakini hatukuona watu kadha wa kadha ambao walikuwa wakiminyana haswa na kinara wa ODM ambaye aliweza kuaga dunia Raila Amolo Odinga. Kipi kinaendelea kule?
Pale Kibera. Wakati wa NDC sisi tulikuwa na NDC yetu na tulikuwa Fungamano House, na watu walikuja Na watu walikuja kabisa. Unajua, walikuwa unajua ati watu watakuja wengi na Wakenya walijitokelezea.
Lakini walisema wale walikuwa pale ni watoto wa shule.
Hakuna watoto sasa mimi ni mtoto wa shule. Rafiki, watu walikuja wengi, watu walitoka Siaya. Kwanza wacha nikwambie Masi, unaona hii tuko na machairman za ODM wenye wamekuja kwa Linda Wananchi, machairman karibu 30 na walitoka kila mpaka Nyahururu, wengine wakatoka Meru, wengine wakatoka Tharaka Nithi, walitoka kila mahali na walikuja hapo wakasema wako kwa Linda Wananchi, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa mawazo ya Raila Amolo Odinga. Na wacha nikwambie kitu Masi, wacha tufike Mombasa. Mimi sijui nitasema namna gani. Unaona ile spirit ya Raila ilitoka tu kwa kaburi, ilitoka tu kwa kaburi ikaingia kwa ndani ya Orengo, pop,
Mkapiga signal.
Ikaingia kwa ndani ya Orengo, pop, Sifuna pop, na Babu Owino pop. Sai hao watu wakitoa tu vichwa yao kwa gari hivi, mambo imeharibika, mambo imeharibika. Sasa mimi nashukuru sana, nashukuru na tulikuwa kwa NDC na watu waliona, walifukuzwa watu na mapolisi na watu waliingia na nguvu. Tulijiforce kuingia na watu wengine, unajua wamama walikaa kando kwa sababu wameogopa maaskari, wameogopa polisi. Lakini tuliingia tukafanya yetu na tutaendelea hivyo hivyo. Yes.
Tuliona kwamba baadhi ya viongozi tukianzia na Osotsi ambaye ni seneta aliweza kuondolewa katika ile nafasi yake pale kama naibu katibu wa deputy party leader wa chama cha ODM.
Party leader. Yes.
Kunaenda vipi? Manake pia tulimuona Simba Arati ndio aliweza kuchukua ile nafasi yake pale. Ni nini kinaendelea katika chama cha ODM? Manake pia Osotsi ametoa taarifa kwamba yeye ndiye deputy party leader, hataenda kotini, lakini atabakia party leader, deputy party leader wa chama ama wa muungano wa Linda Mwananchi.
Asante. Oh, wacha nikwambie hii jambo leo, na mimi naambianga wa Kenya hii jambo kila siku. Unaona Masi, hata hapa kwa studio yako unatumia yani unafanyia wananchi kazi, kitu yenye iko kwa ground ndio unasema hapa. Hakuna haja ukue deputy party leader ya wa viongozi wawili watatu wenye wanafanya nini, wenye wanapenda pesa. Hakuna haja ukue deputy party leader ya wa viongozi wakora wengine watatu wa watu 20. Si utoke ukue deputy party leader ya wananchi. Mimi nakukumbuka vizuri, nakumbuka Raila aliapishwa kama president ya wananchi na kweli alikuwa na wananchi. Wacha Osotsi pia kuwe deputy party leader ya wananchi na kuwe kwa ground. Ile ni watu saa hii ground ni mbaya, ground ni mbaya. Hata nani Simba Arati yeye mwenyewe anajua ground sio vizuri. Na unajua sasa waliingia, sisi tunasema ni agano, waliingia kwa agano. Walikula kiapo, wawezi toka ile kiapo walikula, wawezi toka. Saa hii ndo wanaangalia, wanajua wananchi hawako nao. Sasa ile kiapo ya president huwezi toka, ukitoka unaangushwa chini. Sasa wako tu pale, wana otherwise. Sasa Osotsi, mimi nakushukuru ndugu yangu Omwami, mimi nakushukuru kuwa deputy party leader ya wananchi. Wananchi ndio kusema, kwa sababu ODM ilikuwa ya mtu binafsi, ilikuwa ya wananchi. Yes.
Wafikiria kwamba kutolewa kwake Osotsi kuna uzito wote katika kile chama cha ODM?
Wacha ni kuna uzito. Raila anapotengeneza party ya ODM alikuwa anaangalia kila regions. Anaangalia ana balance. Watu wa Western, Pwani, Luo Nyanza, ana Western Kisii, unanielewa? Lakini tuliona hii ya NDC waangalie region. Kama wewe ni girlfriend, mtu anaangalia girlfriend wake ndiye anaingiza pale. Mtu anaangalia boyfriend wake ndiye ashike pale. Hiyo sio reason nini wafanyi balance kwa sababu Raila hakuwa mwenye ana akili aweke Sifuna sekretario.
Naam.
Raila hakuwa mwenye ako na hii aweke Osotsi deputy party leader.
Naam.
Unanielewa?
Naam.
Sasa hii ya Oburu hii, hii ya Oburu hii, ati Junet ndio anapanga. Unanielewa?
Naam.
Junet ndio anapanga ile nini. Na Junet ana mislead party na watu wengine wako hapo wameona, wanaona na wamenyamaza.
Naam.
Hakuna kitu watafanya. Yes, sasa mimi naona kutoa hiyo sosi imeleta tatizo. Western, sahii Western kuna tatizo. Wanaona wametengwa. Ndio maana hii timu Linda Wananchi tunachukua kila mtu tuweke pamoja. Lakini pale wametengwa. Ndugu yangu, wewe umekosana na bibi yako, umemfukuza, akaenda miaka karibu 10.
Naam.
Miaka karibu 10, yeye ameolewa mara nyingine, wewe pia ulikuwa umeolewa, umempata mwanamke mwingine, umeanza maisha. Alafu huyu bibi anangoja bwana akishakufa anarudi.
Naam.
Sasa anarudi kufanya nini? Huyu nani? Huyu SG wa kitambo anaitwa sijui Babu na sijui Mwamba sijui Mamba sijui Mamba. Anarudi kufanya nini kwa ODM? Wakati mwenye alikuwa amempea kazi akamsaliti akakufa.
Wafikiria labda, manake niliona mazungumzo kwenye mitandao ya kijamii na pia Wakenya wakizungumza akisema kwamba huenda kuna jama ya Ababu Namwamba kumreplace Sifuna, manake pia Wakenya walitegea kwa hamu na gamu tuweze kusikia wapi watamweka yule Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM.
Asante. Mimi kuangalia kusema hapo sitaki kusema sana kwa sababu ile ni timu ingine. Mimi maybe naweza ongea kwa hii timu yetu ya Linda Wananchi. Pale unajua pale wanafinywa kama button kwa sababu
Lakini Sifuna bado ndiye anasema yeye ndo katibu mkuu wa chama.
yeye ndio katibu, lakini alisema ya kwamba hawezi fanya kazi na Oburu. Hawezi, Oburu atafute. Saa hii ameshikilia mpaka Oburu atafute general
Atafute SG wake.
SG wake. SG wake. Saa hii yeye ndio SG, lakini aliambia Oburu wazi mbele ya Wakenya, Oburu atafute kwa sababu yeye hawezi fanya kazi na Oburu.
Naam.
Na unajua hata huyu Ababu Namwamba mwenye anamleta ni nani? Ruto. Mwenye anamleta ni Ruto, akuwe SG. Yeye ndio aanze kupanga vitu pale. Mwenye analeta Ababu Namwamba ni William Samoei Ruto.
Ababu Namwamba kuna comment yote kwenye kule maeneo ya magharibi.
Lakini saa hii ni kama ameanza kunini. Unajua wakati wa Raila, wakati wa Kenya waliona amesaliti Raila, watu walitoka kwake. Akasumbuliwa, akaanza paka bibi akamto, mambo mingi dadangu, mambo masi kule, mambo mingi ilifanya Ababu Namwamba ni Mungu tu. Hata kama sio Mungu angekuwa sahi mbinguni, kwa sababu amepita kwa stress mingi. Sasa saa hii ndio anaanza kufanya nini? Kurudi. Lakini Wakenya nataka niambie Wakenya, nataka mjue William Samoei Ruto anataka Ababu Namwamba ndiye akuwe SG wa ODM. Na nyinyi mnajua Ababu Namwamba. Sauri yenu, sisi tuko na gari yetu na gari yetu ni Linda Wananchi. Asante.
Tukiangazia ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga kwa sasa ambaye rasmi ndiye kiongozi wa kile chama cha ODM. Wengi wanazungumza sana na wanasema katika mitandao ya kijamii huenda karata ambayo yote inachezwa pale ODM yote inabakia bado inakwama kwa njia. Manake ukiangalia Sifuna kumletea mtu mwingine, hamna mtu mwingine ana usemi. Labda nyinyi masapota wake mna, do you agree with that?
Sorry, ebu rudia.
Wakenya wanazungumza wanasema kwamba kadi yoyote ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga kwa sasa inapiga kadi, lakini mwisho wa siku wanajipata mahali pabaya.
Yes. Yes.
Manake sasa hivi tunaangazia kuna replacement ya Sifuna ndio inatafutwa na bado ni kama haijapatikana.
Yes. Haijapatikana.
Nyinyi kama supporter wake, ni nani hasa mnaonelea ama mnafikiria kuna mtu yoyote anakuja kuja kwa kile kiatu cha Sifuna?
Kwa